Mtazamaji wa kipindi chetu cha Jicho Langu, nadhani leo kama nilivyoeleza kwamba nipo katika kivutio cha aina yake, kivutio cha maji ambayo ni ya moto ya asili. Sasa angalia kitu kilichopo mbele yako hapa sasa hivi ni swimming pool kwa Waingereza wanavyozungumza, lakini kwa lugha yetu ya Kibantu hata tutafsiria mwelezaji wetu ambaye niko na mtaalamu wangu hapa, yeye anaweza kututambulisha hii ni nini na linafanya kazi gani. Mheshimiwa, hebu naomba tueleze nini hapa mbele yetu sasa.
Karibu. Kilichoko mbele yako ni bwawa la kwanza la aina yake katika Tanzania. Ni bwawa ambalo lina maji ya moto ya kuogelea ambayo ni maji ya asili, hayajachemshwa, yametoka kwenye chemchem ya joto ardhi. Kwa hiyo bwawa hili tumelitengeneza kama kielelezo kuweza kuwaonesha Watanzania kwamba tuna fursa kubwa sana ya utalii na tunaweza kutumia maji moto tulionayo nchini kwa ajili ya kuingiza kipato, lakini pia kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi. Na sasa tunayatumia kwa ajili ya kukuza uchumi, utalii wa ndani. Bwawa hili lina faida nyingi. Ukiogelea kwenye maji ya chemchemi ya maji moto, kwanza unatibu ngozi, kwa sababu maji ya moto yanayotoka ardhini yanakuja na madini mbalimbali. Mojawapo ya madini hayo ni madini ya salfa. Madini ya salfa yanatibu ngozi na ni mojawapo ya content kwenye dawa za ngozi. Kwa hivyo ukioga humu kama una chunusi, una magonjwa ya ngozi kama fangasi na kadhalika, yanaondoka. Lakini pili, faida nyingine ya haya maji ni kwamba yanakukanda, wazungu wanasema massage, yanakufanyia massage kama una maumivu ya misuli au umetoka kwenye mazoezi, umetoka gym au una maumivu mengine ya ajali, ukipata kuspendi siku zako mbili tatu hapa kwenye maji, unaongeza kasi ya kupona kwako. Ila pia wataalamu wanatuambia ukikaa kwenye maji ya moto unaondoa msongo wa mawazo. Kwa hivyo kama una msongo wa mawazo, ukija mahala kama hapa unapata kurilizi zile stress ulizokuwa nazo. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kwamba ni kitu cha kipekee na ni kitu adimu sana kuoga ndani ya bwawa ambalo maji yake ni ya moto. Ni tofauti na kuoga kwenye swimming pool ya maji ya baridi. Na ukizingatia mazingira ya eneo hili ni mazingira ambayo yana baridi, hususan majira ya asubuhi, jioni na usiku. Kwa hiyo kuogelea kwenye bwawa ambalo lina maji ya moto ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Kiujumla ndio maana tunasema ni kitu cha kitalii. Kwa hiyo naomba nitumie tena fursa hii kwa niaba ya kampuni ya uendeshaji utalii Tanzania TTDC kuwakaribisha wananchi waweze kujionea utalii tulionao hapa.
Ndugu mtazamaji, nadhani wewe mwenyewe umejishuhudia, umeona mwenyewe ili bwawa liko vizuri, limetulia tuli. Kwa wale ambao huwa wanaongopewa na waganga wa kienyeji kwamba ukioga maji yaliyo na chumvi chumvi sijui nini na nini na nini yanatoa maradhi, basi ndugu yangu usipoteze muda wako, njoo hapa Maji Moto, kuna bwawa maalum. Lakini bila shaka kitu chochote ambacho kwa kimeandaliwa kiutalii kina kosti zake. Vipi hapa mtaalamu, akija mtu anatakiwa awe na kosti ya shilingi ngapi ili aweze kuenjoy katika maji kama haya, bwawa kama hili kwa kuogelea?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa sasa bado hatujawa na utaratibu wa tozo kwa wageni ambao watafika kuogelea mahala hapa, lakini kadri muda unavyokwenda, kama unavyoona, kwa sababu bado tunaendelea kumalizia ujenzi wa eneo hili, litakapokuwa limekaa sawa, utaratibu utaeleweka kwa jamii na hapo watu wanaweza wakaja wakapata huduma na kulipia kiasi ambacho kitakuwa kimeandaliwa.
Kwa utaalamu wako, hili bwawa linaweza likachukua watu wangapi kuweza kuogelea? Maana naona bwawa limetengenezwa, lakini nyie kwa idadi hatujaona kwamba ni watu wangapi waogelee kwa muda mmoja, alafu baadaye waingie wengine.
Nashukuru. Bwawa hili ni dogo, kwa hivyo linaweza kubeba maximum watu 50. Na kwa sababu ni bwawa ambalo ni la kitalii, sio bwawa la mashindano kama ya Olympic. Ni sehemu ambayo mtu akiingia tu anapata utalii wa kutosha, sio mpaka aogelee kwa maana ya labda kudive ama kuoga kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kwa hivyo hata watu wakiingia wakajaa, Mradi wasiwe overcrowded, lakini watu wakiingia kila mtu akapata kuyasense yale maji ya moto inatosha. Ila kwa sasa bwawa hili linaweza likachukua maximum watu 50.
Mtazamaji wa kipindi cha Jicho Langu, umekuwa ukitumia pesa nyingi sana kwa ajili ya massage. Sasa massage iko hapa. Massage ipo hapa katika bwawa hili na wataalamu wanasema wao wameliandaa. Hebu uwe wa kwanza sasa kufika eneo hili. Kwa mtu ambaye anatoka labda Mbeya au anatoka Tunduma, anabidi atumie usafiri upi ili kufika hapa? Na umbali gani huu? Maana mimi sijajua, nimekuja tu.
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa sasa usafiri kidogo ni changamoto, lakini mamlaka zinazohusika zimetuahidi ndani ya miezi michache ijayo pengine changamoto ya barabara itatatuliwa. Lakini kutoka hapa kitongoji cha Majimoto mpaka barabara kuu ya Tanzam, kwa maana ya barabara inayotoka Dar es Salaam kwenda mpaka Tunduma, kuna kilomita 10.5. Kutoka pale kwenda mpaka Mbalizi kuna kilomita 20, na kutoka hapo njia panda kwenda mpaka Tunduma kuna around kilomita 75. Kwa hivyo kwa mtu anayetokea Tunduma au anayetokea Mbalizi na Mbeya anaweza akawa amepata picha mahala hapa ni pana umbali kiasi gani.
Ndugu mtazamaji, naomba usiondoke katika TV hii ya Matola Video Center. Bado tunaendelea kuanza kuangalia vivutio vingine ndani ya mradi huu. Mimi ni mtangazaji wako Raha Matola, nipo katika eneo maalum ambalo kwa kweli hata mimi mwenyewe nimeenjoy, nimeoga, nimeweza kufanyiwa massage, na massage niliyoipata hapa, ninaamini ndani ya mwaka mzima siwezi kwenda kufanyiwa massage hata kwa mke wangu. Jaribu kuthubutu kuja uweze kuenjoy katika bwawa hili maalum ambalo lipo kwa ajili yako wewe mtazamaji. Matola Video Center ipo kwa ajili yako wewe.